Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu ambaye ametupa neema ya kusogea madhabahuni pake tena. Tuko na somo letu ambalo linasema utukufu wa Mungu, umuhimu wake katika maisha yetu, madhara ya Ikabod, madhara yake na namna ya kutunza utukufu wa Mungu katika maisha yetu. Tutaenda kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante kwa kutupa tena neema ya kutafakari neno lako. Tazama, mfalme wa amani, umesema nasi kwa habari ya utukufu wako. Tunaomba uendelee kusema nasi, ufungue macho yetu ya ndani, tupate kuelewa na maandiko ya Bwana, ili tupate kuishi maisha ya kukuzalia matunda na zaidi sana kuurithi ufalme wako wa milele. Ninaomba kwa ajili ya kila mmoja wetu anayeangalia somo hili, ambaye anasikia, e Bwana, ukapate kupita katika fahamu zake, ukapate kuifunua ile siri ambayo imejificha katika neno lako e Bwana, ili apate kuvuka hatua moja kwenda hatua nyingine kwa utukufu wa jina lako takatifu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaomba Roho yako Mtakatifu e Bwana awe pamoja nami, akanifundishe, akaeke maneno yako katika kinywa changu, nisiseme yaliyo yangu ila niseme yaliyo yako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai tunaomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu aliyetupa hili somo ambalo linasema utukufu wa Mungu, umuhimu wake katika maisha yetu, Ikabod, madhara ya Ikabod na ni nini cha kufanya ili kutunza utukufu wa Mungu. Tuliangalia utukufu wa Mungu kwamba ni ule wema wa Mungu katika maisha yetu. Ni zaidi ya wema wa Mungu, umejumlisha uwezo wake, nguvu zake, uzuri wake na mambo kadha wa kadha ambayo Mungu anayaachilia ndani ya kwetu. Yaani kwamba tunapotembea katika utukufu wake, kuna maisha ambayo tunaishi ambayo sio ya kawaida. Tunaishi, wazungu wanakuambia extraordinary life. Kuna namna ambavyo ukitembea katika utukufu wa Mungu unaweza kufanya yale mambo ambayo hauwezi kuyafanya kikawaida. Kwa mfano, Musa alikuwa na assignment kubwa ya kuwapeleka wana wa Israeli kutoka Misri kwenda Kanaani. Na Musa alitembea na utukufu wa Mungu, na pale wana wa Israeli walipokorofisha, wakaenda kinyume na amri za Mungu, wakaabudu miungu mingine, Musa aligundua kwamba utukufu wa Mungu uliondoka. Akang'ang'ana na Mungu, akamwambia Mungu, pasipo uwepo wako hatuwezi kutoka mahali hapa. Tuonyeshe neema yako, utukufu wako uende nasi. Kwa hiyo tuliona kwa namna ambavyo utukufu wa Mungu una umuhimu wake. Lakini somo ambalo linatuongoza, mstari ambao unatuongoza katika hili somo ni ule mstari unaotoka katika kitabu cha Samueli, mlango wa Samueli wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 21 hadi wa 22. Na huu mstari unasomeka hivi: akamwita mtoto Ikabodi akisema, huo utukufu umeondoka katika Israeli, kwa sababu sanduku la Mungu lilikuwa limetwaliwa, na kwa sababu ya mkwewe na mumewe. Naam, akasema huo utukufu umeondoka katika Israeli, maana sanduku la Mungu limetwaliwa. Tuliona kwamba haya ni maneno aliyosema mkwewe na Eli, kuhani Eli, kwa ambao ni wasomaji wa Biblia. Ukisoma katika Samueli wa kwanza mlango ule wa 4 utaona habari za kuhani Eli. Tena unaanzia mlango ule wa kwanza. Eli alikuwa ni kuhani. Kwa hiyo tunaona ni maneno ambayo mkwewe aliyasema wakati anajifungua, na hakujifungua kikawaida. Alijifungua kwa lazima baada ya kifo cha mume wake, kifo cha shemeji yake, yani kaka wa mume wake, na kifo cha baba mkwe wake. Na alisema kwamba Ikabodi, alimuita yule mtoto Ikabodi kwa sababu aliona matukio yaliyotokea, kwamba wana wa Israeli walienda kupigana vita, japo walienda na sanduku la agano, lakini walipigwa wakafa watu wengi, na bado na familia yake ikapoteza watu watatu kwa wakati mmoja. Akasema hakika utukufu wa Mungu umeondoka katika Israeli. Tuliangalia kwa kifupi tukaona namna ambavyo utukufu wa Mungu una muhimu katika maisha yetu. Tukasema utukufu wa Mungu unatuwezesha kufanya makusudi ya Mungu katika maisha yetu. Tukasema utukufu wa Mungu unapofunuliwa kwa mtu, Mungu anapojifunua kwa mtu, yule mtu anajigundua kwamba yeye ni mtu mwenye dhambi. Kwa hiyo anatoka kwenye dhambi, anaanza kuona mapenzi ya Mungu. Anamwambia Mungu, naomba unitakase, naomba unihuishe, naomba unifanye niwe chombo ambacho kinaweza kufanya kazi yako. Tuliangalia Isaya 6. Na kwa sababu tulipita katika mwendelezo huo, natamani leo tuende na kipengele kingine, hatua za kuelekea Ikabod. Yaani hatua za kuelekea utukufu wa Mungu kuondoka katikati ya maisha ya mtu, au kuondoka katikati ya jamii, au kuondoka katikati ya kanisa, au kuondoka katikati ya taifa na kadhalika. Hatua Ni vitu gani, mtu anaanzia wapi mpaka utukufu wa Mungu unaondoka? Hatua ya kwanza ni kumzoea Mungu, kufanya kazi yake kwa mazoea. Kwa mfano, tutapata katika Samuel wa kwanza mlango ule wa 12 mstari, Samuel wa kwanza mlango wa Samuel wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 12 hadi wa 15. Neno linasema, ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama anena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa. Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako. Hana akajibu akasema, hasha, bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimemimina roho yangu mbele za Bwana. Hapa tunamwona kuhani, ila nimemimina roho yangu mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunamwona kuhani Eli akiwa madhabahuni. Anakuja Hana, ambaye Hana alikuwa ni muumini wa kawaida kama ambavyo sisi kila siku tunaingia na kutoka madhabahuni. Hana alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa hana mtoto. Alikaa kwenye ndoa yake kwa muda wa miaka mingi, hakupata mtoto. Na bahati mbaya au bahati nzuri, mume wake alikuwa na mke mwingine. Na yule mke mwingine anaitwa Penina akawa na watoto. Kwa hiyo yule mama akawa anamnyanyasa Hana kwa kiasi kikubwa. Japo mume wa Hana alimpenda Hana, lakini Hana alikuwa bado ana kiu ya mtoto. Yale mapenzi ya mume wake ya kumridhisha kuona kwamba amefika, aliona bado ana haja ya mtoto. Kwa hiyo aling'ang'ana, siku hiyo alijitia nia kwa Bwana. Akasema haijalishi watu wote wametoka, mimi nitarudi madhabahuni, nitamlingana Mungu mpaka anijibu teso langu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Hana akawa amerudi madhabahuni mwenyewe. Kuhani akiwa madhabahuni, Hana analia kwa mzigo, anaomba, ilionekana ni midomo tu inacheza. Eli anamwambia, wewe mwanamke umelewa, utalewa hadi lini? Unaingia madhabahuni umelewa. Lakini Hana anamwambia hapana, mimi sijalewa bwana wangu, mimi ni mwanamke ninayepita katika pito la kukosa mtoto. Kwa hiyo nilichokuwa ninaomba nipate mtoto. Ukisoma vizuri ile Samueli wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 12 hadi 15, hapo juu hapa baada ya mstari wa 15 tunaona kwamba Hana anaambiwa na Eli. Eli anamwambia Hana, enenda na Bwana akupe sawasawa na haja ya moyo wako. Kwa nini ninasema kwamba Eli alimzoea Mungu au alifanya kazi ya Mungu kimazoea? Eli alikuwa kwenye nafasi ya ukuhani. Alikuwa na uwezo wa kujua huyu muumini wake kama alikuwa kweli amejiconnect na Mungu, amejiunganisha na Mungu. Alikuwa na uwezo wa kujua huyu muumini anachopitia, haya, huu sio ulevi wa kawaida. Huyu atakuwa kuna kitu anamuomba Mungu. Na mimi kama kuhani nimepakwa mafuta, nina uwezo wa kutamka neno juu yake. Lakini tunaona alianza na lugha ambayo ilikuwa ni ya kumuumiza yule mama zaidi. Anamwambia utalewa mpaka lini? Utakuja madhabahuni ukiwa umekunywa hadi lini? Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaona Hana alipoambiwa neno moja na Eli, aliporudi nyumbani Hana alipata mtoto. Yamkini Hana alikuwa anatakiwa amepata mtoto siku nyingi, lakini hakukutana na Eli. Labda alikuwa akija madhabahuni anachukuliwa mzaa mzaa kwamba amelewa. Labda akiwa akija madhabahuni Eli hamuoni Hana, lakini siku hiyo alimuona, hakumuona moja kwa moja kwamba Hana ni mwenye shida, yeye alimuona kwamba amelewa. Mungu atusaidie tusifanye kazi ya Mungu kimazoea. Kila tunapopanda madhabahuni tupande tukijua kwamba Mungu wetu ni mpya kila siku. Anasema katika Maombolezo ya kwamba fadhili zake na rehema zake ni mpya kila siku. Kwa hiyo hatuwezi kutumika kwa viwango vya juzi na juzi na juzi. Tukasema kwamba Mungu alifanya kipindi fulani, Mungu anaenda hivi. Mungu wetu ni mpya kila siku. Eli alifanya kazi ya mazoea na utukufu wa Mungu ulianza kuondoka taratibu kutoka kwake. Pointi nyingine ni kuwaheshimu watu kuliko Mungu. Samueli wa kwanza mlango wa pili mstari wa 27. Tutasoma na Samueli wa kwanza mlango wa pili mstari wa 12. Kuwaheshimu watu kuliko Mungu. Neno linasema kuanzia ule mstari wa 27. Kisha mtu wa Mungu akamwendea Eli akamwambia, Bwana asema hivi, je, mimi sikujiridhisha nafsi yangu kwa nyumba ya baba yako walipokuwa katika Misri wakitumikia nyumba ya Farao? Je, sikumchagua yeye katika kabila zote za Israeli ili awe kuhani wangu, apande madhabahuni kwangu na kufukiza uvumba na kuvaa naivera mbele zangu? Nami sikuwapa watu wa mbari ya baba yako dhabihu zote za wana wa Israeli zilizotolewa katika moto. Kwa nini basi mnaipiga teke dhabihu yangu na sadaka yangu nilizoamuru katika maskani yangu, ukawaheshimu wanao kuliko mimi, mpate kujinenepesha kwa sadaka zote za watu wangu Israeli zilizo njema? Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema, ni kweli nalisema ya kuwa nyumba yako na nyumba yangu na nyumba ya baba yako itakwenda mbele zangu milele. Lakini sasa Bwana asema, jambo hili naliwe mbali nami, kwa maana wao wanaoniheshimu nitawaheshimu, na wao wanaonidharau watahesabiwa kuwa haki, kuwa si kitu. Tusome Samuel wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 12 hadi wa 17. Neno linasema, basi hao wana wa Eli walikuwa watu wasiofaa kitu, hawakumjali Bwana wala haki ya makuhani iliyokuwa kwa watu. Wakati huo mtu yeyote alipotoa dhabihu wakati wowote, ndipo huja mtumishi wa kuhani nyama iliyokuwa katika kutokota, naye akawa na uma wa meno matatu mkononi mwake, naye huitia kwa nguvu katika chungu, huitia kwa nguvu humu chunguni au birikani au sufuriani au chomboni. Nyama yote iliyoinuliwa kwa huo uma kuhani huichukua mwenyewe. Ndivyo walivyofanya huko Shilo kwa Waisraeli wote waliokuja huko. Tena kabla ya kuteketeza mafuta, huja mtumishi wa kuhani akamwambia yule mwenye kuitoa dhabihu, mtolee kuhani nyama ya kuoka, kwa kuwa hataki kupewa nyama iliyotokoswa, bali nyama mbichi. Tena ikiwa mtu yule ambaye amwambia hawakosi wataichoma moto hayo mafuta kwanza, kisha utwae kadiri roho yako itakavyopenda, ndipo usema sivyo, lakini sharti unipe sasa hivi, la hunipi, basi nitaitoa kwa nguvu. Hiyo dhambi ya wale vijana ilikuwa kubwa sana machoni pa Bwana, kwa maana hao watu walidharau sadaka ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema hatua nyingine inayopelekea utukufu wa Mungu kuondoka kwenye maisha yetu au kwenye maisha ya mtu yoyote ni kuwaheshimu watu kuliko Mungu. Katika hii habari tuliyosoma, tunaona maneno ambayo Mungu aliongea na Samuel katika Samuel wa kwanza mlango ule wa 2 mstari wa 27 na kuendelea. Samuel alipotokewa na Mungu, Mungu akamwambia, sikia Samuel, nimeongea na Eli kwa muda mrefu kwa habari ya watoto wake kunitenda dhambi, kwa habari ya watoto wake kuharibu au kunajisi madhabahu, lakini hajataka kuwaonya. Akasema haijalishi ya kwamba mimi niliahidi kwamba uzao wake utakaa madhabahuni. Kumbuka Eli alikuwa katika kabila la Lawi. Anasema haijalishi niliwachagua Walawi watuke madhabahuni pangu, watumike madhabahuni pangu, lakini kwa sababu Eli amewaheshimu watoto wake kuliko kuniheshimu mimi, ninaondoa ile ahadi kwake. Hawa watoto wa Eli hawakuanza tu siku ya kwanza kuanza kukula nyama za sadaka. Tukisoma mambo ya Walawi tunaona namna ambavyo Mungu aliwawekea utaratibu wa Lawi. Aliwawekea utaratibu na Waisraeli namna ya kuingia na kutoka madhabahuni pake. Alikuwa amewawekea utaratibu kwamba sadaka ikiletwa labda watachinja pale kwenye lango kuu, alafu itatokoswa, itafanywa utaratibu fulani, ndipo itakapopelekwa madhabahuni. Lakini tunaona hawa wana wa Eli walianza taratibu, wakawa wanaenda hawafuati taratibu. Tunaambiwa nyama zikiletwa pale sadaka zikiletwa, wao wanaenda pale wanazitaka kwa nguvu. Tena wanasema sisi hatutaki nyama ambazo zimetokoswa, tunataka nyama ambazo bado ni mbichi, tumpelekee kuhani, na wao wanakula. Ukisoma kwenye sehemu nyingine anasema walifika mahali wale wana wa Eli wakawa wanazini na wamama wanaokuja kwenye madhabahu ya Bwana. Anasema Mungu anamwambia Samuel, nimemwambia Eli kwa habari ya watoto wake mara kadhaa, hakuwaonya. Kwa hiyo nitaenda kufanya jambo ambalo katika Israeli kila anayesikia masikio yake atamwasha, kwamba utukufu wa Mungu ulianza kuondoka taratibu wale wana wa Eli walipokuwa wanainajisi madhabahu, walipokuwa wanaenda kinyume na taratibu za madhabahu kwa habari ya sadaka, walipokuwa wanaenda kinyume na taratibu za madhabahu kwa habari ya maadili. Mungu atusaidie kanisa.
Tunapita katika kipindi ambacho tunawaheshimu watu kuliko kumheshimu Mungu. Tunafika mahali hatuwezi kukemea watu wanatenda dhambi, hatuwezi kuwakemea. Yamkini ni kwenye familia. Eli alikuwa ni baba, alishindwa kuwakemea watoto wake Hofni na Fineasi. Alishindwa kuambia hiki mnachokifanya sio. Utukufu wa Mungu ukaondoka. Na kujulisha kwamba utukufu wa Mungu uliondoka ni pale ambako walipoamua kwenda kupigana wana wa Israeli. Mara ya kwanza kumbuka, walipigana wakashindwa. Wakasema sasa hivi tulichukue sanduku la agano. Yamkini kwa sababu tumeenda wenyewe, hatukwenda na sanduku la agano, ndio maana tumepigwa. Kumbuka sanduku la agano walipokuwa wanalibeba lilikuwa linaonyesha uwepo wa Mungu. Ndio sanduku ambalo lilikuwa limebeba zile amri 10 za Mungu. Na ni sanduku ambalo Musa alipewa katikati ya uwepo wa Mungu. Kwa hiyo wana wa Israeli katika ile sanduku la agano wanaita Ark of Covenant, Covenant Ark. Yaani wao wanasema ni kwamba wanapotembea na lile sanduku ni Mungu yuko katikati yao. Wakabeba sanduku la agano, lakini wakapigwa kuliko ile walivyokuwa wajaenda na sanduku la agano. Tunaona kwamba utukufu wa Mungu haukuwepo katikati yao, japo walikuwa na sanduku la agano. Haina tofauti na sisi. Tunakuja madhabahuni, tunakuja kanisani, lakini yule Mungu ambaye tunasema tunakuja madhabahuni pake, yamkini hatumtegemei kama ambavyo inatakiwa. Yamkini hatumwamini kwa kiwango kile ambacho kinatakiwa. Yamkini tunamkiri kwenye midomo yetu, lakini matendo yetu yako kinyume na Bwana. Yamkini tumewaheshimu wanadamu wenzetu kama Eli alivyowaheshimu watoto wake kuliko kumheshimu Mungu. Mungu atusaidie wapendwa. Inapofika mahali tunashindwa kusimama kwenye nafasi, iwe ni kiongozi umeshindwa kuwakemea watu, iwe ni mtumishi umeshindwa kukemea dhambi, iwe ni baba au ni mama umeshindwa kukemea dhambi, ikafika mahali patakatifu, anguko linakuwa ni kubwa. Yamkini Eli angesimama, wana wa Israeli wasingepigwa. Kwa hiyo dhambi ya mtu mmoja iliteketeza watu wengi. Mungu atusaidie. Tumefika mahali hamna uwepo wa Mungu kwa sababu tumewaheshimu watu kuliko kumheshimu Mungu, na Mungu akaondoka katikati yetu. Mungu hapendi tuwaheshimu watu kuliko kumheshimu yeye. Mtu mwingine ambaye aliheshimu watu kuliko kumheshimu Mungu na utukufu wa Mungu ukaondoka katikati ya wana wa Israeli ni Mfalme Sauli. Tukisoma kitabu cha Samuel wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 23 hadi wa 24, tunakutana na habari inasema, kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme. Ndipo Sauli akamwambia Samuel, nimefanya dhambi, maana nimeihalifu amri ya Bwana pia na maneno yako, kwa sababu naliwaogopa wale watu, nikaitii sauti yao. Bwana Yesu asifiwe. Sauli alikuwa ni mfalme wa kwanza baada ya waamuzi. Kumbuka wana wa Israeli walitembea kipindi fulani hawana kiongozi. Lakini walipomlilia Mungu wapewe mfalme, Mungu akamuinua Sauli, akampaka mafuta tena kupitia huyo huyo mtumishi wake Samuel. Lakini Sauli alipewa maagizo ya kwenda kupigana na Amaleki. Akaambiwa, kutokana na machukizo ya Amaleki, Sauli, ninataka uangamize wote, uwa wafalme wake, uwa wanyama wake, uwa kila utakachokikuta kule. Lakini Sauli alipofika kule akamkuta yule anaitwa mfalme Agagi, wakamkamata, wakamteka, hawakumuua. Pili, wakachukua vile vinono, vitu vizuri vizuri, ng'ombe, dhahabu, wakachukua vitu ambavyo wenyewe walisema wanakuja kumtolea Mungu sadaka. Walikuwa na nia iliyo sahihi kabisa kumtolea Mungu wao sadaka, lakini hayakuwa ni maagizo Mungu ambayo aliwapa. Sauli anafuatwa na Samuel, anaambiwa umeasi, dhambi uliofanya Sauli ni kubwa kuliko dhambi ya uchawi. Anamwambia ukaidi ni kama ukafiri na vinyago, haina tofauti na kuabudu miungu mingine. Unapokosa kutii maagizo ya Mungu ni kama kuasi, ni kama kuabudu miungu mingine. Sauli anamwambia, naomba unisamee Samueli, niliwaogopa hao watu. Tumesema tunapowaogopa watu, utukufu wa Mungu unaondoka. Sauli aliondolewa kwenye kiti cha ufalme kwa sababu tu aliwaogopa watu. Aliogopa kuambia kwamba tumeambiwa tuangamize. Yeye akasema watanionaje?
Watanigeuka. Na sisi yamkini kuna vitu tunaogopa kuvikemea. Yamkini kuna mambo yanafanyika tunaogopa kusema kwamba hiki kitu sio sahihi mbele za Bwana. Tunaenda na misimamo yetu na mitazamo yetu kwamba wanadamu watanionaje. Oh, ninataka nikwambie mpendwa, haijalishi kwamba utaonekanaje, lakini Mungu ndo anatakiwa nafasi ya kwanza. Tunatakiwa tumheshimu Mungu kuliko kitu chochote. Tunapomheshimu Mungu kuliko kitu chochote, kuna namna ambavyo anaenda kutuheshimisha na sisi. Haijalishi kwamba utaonekana kwa kipindi fulani hauko sahihi, lakini ikifika wakati wa kukutambulisha, Mungu atakutambulisha. Watasema, ah, kumbe mwenzetu alikuwa sahihi, lakini mwanzo ulionekana hauko sahihi. Yamkini Eli angewakemea watoto wake, asingewaogopa, taifa la Israeli lisingepigwa. Yamkini Sauli asingetoka kwenye ufalme kama angetii maagizo ya Bwana kwamba tumeambiwa tuangamize vyote. Haijalishi ni jemedari wangu, ni amiri jeshi wangu ameniambia kwamba tuchukue hivi vitu, mimi ninachosema ni kwamba tumeambiwa tuangamize vitu vyote. Mungu atusaidie wapendwa. Tufike mahali tumheshimu Mungu kuliko watu. Tunapomheshimu Mungu, Mungu anatupa hekima pia ya kuheshimiana na watu. Hautaeleweka kwa kila mtu, lakini kuna siku tu utaeleweka. Imefika mahali sasa hivi hata kanisa kuna baadhi hatuwezi kukemea dhambi. Waumini wenzetu tunaona wanaenda tofauti, hatuwezi kusema. Ni taifa tunaona kabisa kitu fulani hakiko sawa, hatuwezi kukemea kwa sababu tu watanionaje. Ni kijana anapita na vijana wenzie, watanionaje? Hawezi kumuonya mwenzie. Tunaogopana, lakini tufike mahali utukufu wa Mungu ili ukae kwetu, ni lazima tumheshimu Mungu. Ni lazima tumheshimu Mungu kuliko kitu chochote. Ni lazima tutoke kwenye mazoea, tusimzoee Mungu wapendwa. Mungu wetu anaogofya, ni wa rehema, ni wa fadhili nyingi, lakini ghadhabu yake pia inatisha. Utukufu wake unapoondoka kwetu, hatuwezi kustahimili peke yetu. Mungu atusaidie, Mungu atuinue. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakushukuru kwa kuwa umesema nasi e Bwana kwa habari ya utukufu wako. Umetusemesha kwa namna ambavyo hatua moja baada ya nyingine zinaweza kupelekea utukufu wako ukaondoka kwenye maisha yetu, utukufu wako ukaondoka kwenye jamii zetu, utukufu wako ukaondoka kwenye nyumba zetu, na hata kwenye kanisa au kwenye taifa. E Bwana, tunaomba neema yako itushike. Endelea kutushika kwa mkono wako wenye nguvu. Utukufu wako e Bwana usiondoke kwetu. Tufundishe namna ya kuishi na wenzetu kwa hekima. Tufundishe namna na utupe ujasiri wa kukemea dhambi. Oh, tusiwe kama Eli ambaye alifika mahali akaogopa hata kuwakemea watoto wake. Tusiwe kama Sauli ambaye alikuwa ni mfalme lakini alishindwa kuambia wale watu wa chini yake ya kwamba tumeambiwa tuangamize vyote. Oh, tukaenda mahali tukasema kwamba na aliwaogopa hao watu. E Bwana, tusaidie, tukuogope wewe, tukuogope wewe, kwa kuwa umesema unawaheshimu wale wanaokuheshimu, unawapenda wale wanaokupenda. E Bwana, tusaidie, tutembee katika kicho chako, ili ufalme wako ukapate kujengwa katika maisha yetu, ili ufalme wako ukapate kujengwa katika jamii zetu na katika nchi yetu na katika kanisa na hata katika familia zetu. E Bwana, utukufu unapokuwa pamoja nasi tunaamini hatupungukiwi kitu chochote. Tuwezeshe mfalme, mwezeshe kila mmoja wetu anayesikia somo ile Bwana apate kuona yale yaliyositirika katika neno lako, ili e Bwana tukapate kukuzalia matunda na matunda yetu yapate kukaa, na zaidi sana tukaurithi uzima wa milele katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai tunaomba na kuamini, amen.